Nilikuwa na haki, nilikuwa na haki ya kuwa na hasira na Mage.
Sasa hebu niambie mimi nilikosea wapi? Kujaribu, unajua watu wengi kwa comment walikuwa like aki mi kitu yenye nilikuwa tu nataka, siwezi taka tukosane.
Oh, unaharibu kila kitu kwa watu wa, kila mtu alikuwa anauliza.
Hapana, sikuwa naharibu kila kitu, siharibu kila kitu. Mimi nilikuwa tu nataka
We, usinijaribu, usinijaribu tafadhali.
aki siku kujaribu na kujaribu kwa sababu unajua si poa tena kunyamaziana, sijui mna nini madrama.
Kwani tunanyamaziana already? Huyo ni mtu ako na life yake, ni mtu ako na bibi, ni mtu ako na mtoto wake.
Alafu hata niliambianga ana waliachana.
Hello, hello watu wangu, long time. Hapa ni Queen. Leo nimesema at least niwasalimie. Mko aje my kings and my queens? Amini mko salama, hata mimi niko salama. Mungu amenilinda. Nasema kutoka wakati tuliachana mpaka saa hii, it has taken the hand of God, kwa sababu kuna wakati nilikuwa na challenge nyingi za maisha hivyo, then after challenges nikagonjeka, nikakuwa hosi na nikaambia cameraman asijaribu kuonyesha watu niko mgonjwa, but nashukuru Mungu ni kwa sababu amenitenda wema mpaka mahali nimefika. So si nimesema leo niwasalimie cause kuna mambo mingi zimekuwa zikiendelea mpaka hata kwa channel yangu, but ninajua tutaitatua pamoja kwa sababu mambo zingine zinakupatanga off guard. Hata nyinyi mnajua hivyo. Ni venye tu unaweza tokea kwa barabara upate maybe mawe imekugonga, imeanguka chini. Hata life inakuanga hivyo. Unaweza jipata saa zingine kwa challenges na hutaki mambo mingi, hutaki story mingi, unataka tu kutulia kwanza. So katika hali ya kutulia pia hakukosangi watu wa kutafuta watu. Na kwa hayo yote si tunapokea tu, ni kwa sababu it's life. Saa zingine inasemanga ni maisha, but ni lazima pia tujaribu kusolve na kuangalia venye mambo yamekuwa. But tu nikitaka kuongea na nyinyi, kuna mtu mmoja amenikosea sana pale, na sitaki kutaja jina yake, na pia wacha hata jina yake, niko na detail mingi sana mpaka za picha zake, na huyo mtu anajijua, he is a producer. Na huyo mtu nilimwambia ukicheza na maisha yangu nitakuanika, na kwa sababu sipendi mabaya, ufanye venye ulikuwa umeahidi. If not so, very soon I'm getting you. Tutapatana hapa tu kwa channel. Nitaweka picha zako hapa, nitaweka messages zote zile ambazo tulikuwa tumeongea. So anajijua, sitaki kuwapatia detail mingi, but mahali yako cause najua ata watch hii video. Kwanza ajiangalie. Hiyo nimemaliza. Ni kwa sababu ninajua hii report itamfikia. So leo sina mambo mingi, ni kwa sababu tu ni kama kurudi sasa tena, nimerudi upya na ninaamini mtanipokelea, ni kwa sababu mimi ni wenyu na pia nyinyi ni wangu. So kuna video iliwekwa juzi na kasichana kanaitwa Triple M. She is my friend na pia ni content creator, na kwa sababu mnajua watu wanasaidiananga, so akaniambia kuna mtu angetaka kuleta kwa channel yangu, ni kwa sababu kuna mambo anataka kujua kutoka kwake. Sikuwa na mambo mingi, ni kwa sababu si tulisema hii platform ni ya kila mtu, so nikamkubalisha, but sikuwa ninajua ni nani huyo analeta mimi. Hata mimi ilinishtuka, ilinipata off guard, ndio nimewaambia maisha saa zingine unajipatanga. Na so nikasema kwa sababu mimi sitaweza kuexplain ni kwa nini alileta huyo mtu, na mnajua stori zetu venye tumekuwa tukipelekana na huyo mtu, na kwa sababu ninataka hata nyinyi muelewe, nikasema lazima akuje aweze kuwaelezea, na cause ako kwa njia tu ninamgojea, ningetaka akuje atu explainie kwa nini alileta King'ori kwa channel yangu. Hivyo tu ndivyo nataka atujibu. Ni kwa sababu mambo zingine unaweza kuwa mzuri sana, watu wakupake matope, watu wakupake matope, na saa zingine unaweza jipata umebadilika ama umebadilishwa na watu. Cause hii story kubwa ya huyu mtu ambaye ninaona watu wengine wakimuita Kikobore na watu wengine hata hawataki kushinda wakisikia hiyo jina. In fact, hata mi nilishtuka nikashindwa, what is this? Na cause kamera wangu nimempatia freedom, saa zingine hata ni yeye uupload video mingi kwa sababu saa zingine niko busy, sina hiyo time. So ninataka huyo msichana akuje atuelezee na nyinyi kwa nini alileta huyo mtu. So ninamgojea for some minutes, so wacheni akuje atuelezee, ni kwa sababu ninataka I explain kila kitu.
Tukisikiza na nyinyi, kwa sababu niliwaambia mimi ni wenyu na nyinyi ni wangu, na hakuna kitu ninataka ikuwe siri. Sometimes si mnaonanga hata ninaletanga hata msichana wangu mambo zingine. Sasa ikienda kwa public inabidi sasa mambo mingi unaelezea watu venye unaendelea, venye inakuwa. So wachani tungoje akuje atuelezee. And now the girl is here. Hi baby girl, how are you?
Hi. I'm fine.
Uko poa?
Niko fine kabisa.
Hata mimi niko poa.
Aha.
Yeah, niwe nilikuwa ninagojea, hata nilikuwa tu ninaongea na watu wangu kuwasalimia.
Kwani uko na ubaya bana?
Kwa nini?
Ah ah.
Kwa nini unauliza kama niko na ubaya? Kwani unajishuku?
Hapana, sijishuku by the way.
Na unaniuliza hiyo swali kwa nini?
Aki na vile nilikusaidia aki.
Kunisaidia.
Mm.
Hebu kwanza salimia watu ndio uwaelezee ulinisaidia na nini.
Hi Team Queen Suzy, mko aje? Mko salama? Anaitwa Triple M Favored ya kutoka pale hivyo kwa Triple M Updates na Gikeno TV. Yeah.
Okay.
Nimewasalimia team.
Ni sawa.
Aki si smile.
Mambo si kila saa ama kila kitu ati mtu smile, kwa sababu kuna issue na unajua nilikuuliza kwa phone
Smile. Mhm. Mhm. Yeah.
ni nini iliendelea.
Mhm.
Kwa si uliniomba channel na nikakupatia go ahead.
Yeah. Mm.
Sasa ninataka uexplainie watu wangu
Mhm.
kwa nini ulileta King'ori kwa channel yangu,
Unajua, okay, according to me niliona King'ori aliniambia amekuwa akitry kukuambia, alikuwa anakuambia je, anatry kukuelezea wewe ni like anatry kukuelezea waliachana na Mwangi na nini, utaki kumsikiza huko unamsikiza at all at all.
na uache kutaja hiyo jina sana. So
So juu mimi ni best yako nikaamua maybe I can be between, at least nijaribu kukuambia please, mkuwe yeah, msikizane na yes, niwasaidie
that you can between me and King'ori like who? Si kwa ubaya but like who?
like just as a friend tu nijaribu kuwasaidia juu
Kwani ulisomea counseling?
okay, sijasomea counseling but najua ninaweza, I can counsel.
Sasa wewe na ni kama mtoto wangu surely. Kwa nini unataka tukosane?
Ah, nilikuwa najaribu tu kuwasaidia. Mbona unajua mahali kuna shida.
Kutusaidia nini? Kwani huja follow up hiyo story yetu yote na King'ori?
I know what has been happening.
Then
Alafu ni kuongea tu, muongee msikizane.
haukuwa na mgeni mwingine unaweza leta? Cause nilifikiria maybe hata cause uliniambia ni mtu wa maana sana na kuna mambo anataka kuelezea watu. So I thought maybe ni pastor, counselor ama sasa hivyo wewe sasa ndio ulikuwa counselor.
Unajua mafans pia wakiweza sikia side yake of the story ajielezee juu unajua mumekuwa tu madrama madrama, lakini unaona ile part at least nilimpea nini, nikamuita nikakuomba platform, akaongea akaongea wakamsikiza mafans wa nini.
Kwa nini hukumpeleka kwa channel yako?
Ah, I wanted, unajua pia mumekuwa tu mumetulia, hamuongei, umekuwa mgonjwa, hauwezi nini, si at least.
Sasa shida ni nini? Channel iko hapo na watu wanagojea, watu wengi wamenipigia kuniuliza Suzy, ni nini ulinyamaza? Hiyo tu ndio ungeambia watu.
Sasa mimi unajua the reason why nilifanya hivyo kwa sababu most of the time nilikuwa naangalia comment section, hamwachi King'ori aongee. Hamkuwa mnaacha aongee. But then you are my friend, so hakuna vile ningeacha na ujue mlikuwa sawa, channel ilikuwa sawa. The mistake alifanya na ni hadi leo hii naweza ambia mafans hakuwa amesema mambo ya Mwangi.
So sasa imefika
At least umsikize, ukuje umsikize, muongee.
after that, after kumsikiza,
Muongee, hata ni kusameheana, muendelee, mnaweza fanya nini, mfanye biashara pamoja.
kusamehea, nilimsamehea kitambo. Kwani ni yeye tu naweza fanya biashara na yeye?
Umesema wewe, lakini mlikuwa mnafanya vizuri.
Is he the only person ninaweza fanya biashara na yeye?
He's not the only one, lakini at least mkiwa wawili mlikuwa mnafanya mambo mob.
Sasa we nikikuelezea hata hasara zingine nilipata, hata mambo zingine huko ndani sikuwa ninajua, sikuwa ninaelewa.
Kakitu kada.
Sasa sitaki kushinda nikiambia watu hapa, but mi hata job ya nywele kwanza hiyo hata nilifunga.
Mambo gani sasa? Lakini acha nikuulize, is it because of King'ori ndio maana ukanini?
Challenges zenye nimepatana nazo kwa life, sitaki mtu wacha kutaka kujua sana kama ni sababu ya King'ori, tafadhali, kwa sababu maisha ni yangu. Mi nilisha move on.
Na inasemekananga kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa ugali, si mwisho wa kupika ugali.
Lakini ni vizuri pia for me niliona ni vizuri sana by the way mkae pamoja muongee, hata kama hamtarudiana at least umsikize.
Wacha nikwambie Aki, wacha nikwambie Triple M, mnajaribu kukanyanga makanyango yangu. Na spend hivyo siku hizi. Najihadhari sana watu. Sitaki mambo mingi sana. Na sitaki drama mingi sana na unataka kunianzisha nazo. Na hii channel niliambia watu drama zimeisha.
Mi sina drama. Hebu guys, nimekosea wapi? Nimekosea wapi? Unajua nilikuwa na try kuwashikanisha. At least you try to listen to him na yeye akusikize, ajue.
Sasa unajaribu kutushikanisha venye nimekuuliza wewe ni kama mtoto wangu. Sasa wewe unakuja katikati kama nani surely kutushikanisha nini?
Unajua kijana, bedhi hata nilikuwa nimemwambia tunapatana na wewe, at least hata yeye akuje ndo tujue ni aje, msikize, muongee.
We usinijaribu.
Aki siku kujaribu na kujaribu kwa sababu unajua si poa tena kunyamaziana, sijui mna nini madrama.
Usinijaribu tafadhali. Kwani tunanyamaziana already? Huyo ni mtu ako na life yake, ni mtu ako na bibi, ni mtu ako na mtoto wake.
Alafu hata niliambianga pana waliachana, nilikwambia waliachana.
We unajua ni watu wangapi King'ori ameniletea kwa maisha yake? Wala watu wanajua hapa.
I know.
Maybe hata tuseme, hata niambie viewers, maybe you are one of them.
Unajua
Mmekuja kunipima, mmekuja kunitoshanisha hapa.
Hapana, hapana. Na sasa unaona hiyo ni speculation.
How unataka nikuwe sure aje?
Hiyo ni speculation yenye unaongea. Hiyo ni speculation.
Kwa sababu kama nimekupatia cameraman, enda usikize huyu msichana na mgeni mwenye analeta. Alafu off guard ninapata ati ni King'ori.
Unajua mimi nilipatana, acha niwaambie,
Why? Kwa nini huku niambia ni mgeni wa aina gani unaleta kwa channel yangu?
King'ori aliniambia hujakuwa ukimsikiza. Na sasa mafans hawajakuwa wakielewa, una get?
So
So kupata nini naweza ongea na yeye at least wamuelezee.
hao watu wanaweza kukupatia story more than the way you are talking about it. Hao watu wanaweza kukuelezea.
I know, but it's good even if kitu iki nini ikisha happen ime happen. Ni vizuri tena tena kusameheana and stuff. So saa hizi hata
Nani mi nilishamsamehea. Nilishamsamehea. Ni nini sasa unataka turudi huko?
lakini why do you like bado uko na hiyo mahasira, uko na hiyo anger?
Hasira za nini? Hasira za nini? Nani amekwambia niko na hasira? Hasira ni zako kumleta kwa channel yangu.
Mi nilikuwa na try kuwasaidia by the way.
Sina hasira zingine.
Mimi ninashindwa shida yangu ni gani?
Wacha nikuambie, kama ningekuwa na hasira venye tu nilipata ako na bibi na ako na mtoto, hata bibi yake singemchukua, ningeweka uadui katikati yangu na yeye.
Ni ukweli.
But kwa sababu mi nilikuwa ninataka kumuonyesha sina story na ninataka move on na life yake na familia yake, ndio sababu nilichukua nani ati nimshike kama nani?
Na si ungemshika tu kama mtoto wake. Si King'ori. Like as your son maybe ujaribu kumunini.
Wacha madharau hapa tafadhali. Like my son, like my son, mtu ambaye mlikuwa marafiki tena umchukue kama mtoto wako.
Sasa unaona kitu kidogo. Yeah.
Kwa nani?
Already ameshaomba msamaha. Alafu tena ashaomba msamaha akajaribu kuambia mafans wamsikize.
Wewe sitaki mambo mingi tafadhali, usifanye tukosane.
Aki sasa unataka ubeshte yetu uishi hapa juu ya kitu kidogo.
Inaweza kuisha, inaweza kuisha.
Hey, hey.
Kwanza kwa channel yangu ninakupatia platform, ninakupatia cameraman wangu, alafu sasa ati
Ukai muone. Aha. Mimi nashindwa nimekosea wapi?
ama hata yeye ulimhonga ama ulihongwa hata wewe, ndio sababu ungeniambia ni nani ameleta.
Nashindwa aje sasa. Aje.
But wacha tu niache kusema cause nimeona mambo mingi sana.
Aje.
Hata yeye alikuwa analeta leta analeta leta na za huyo mtu, meaning hata wewe ni msaliti.
Aha. Mimi I was trying to nini, nilikuwa na try tu kuwashikanisha at least.
Sasa unatushikanisha tukue nini?
Even if si ati si lazima mpendane na nini na nini. Hata by the way King'ori ako almost kufika. Akuja atuambie.
Atuambie nini?
Sasa unajua mkiwa wawili mimi naweza taka tu mkuwe in peace. Mwache tu kuongeleshana sijui nini na nini.
Bado tu unaendelea kunipangia, bado tu unaendelea kunipangia.
Aki that's the only thing. Hiyo nitafeel tu niko poa by the way. Even if you won't.
Unajua content creator wanakuanga wazimu. Sasa mmepangana na yeye, nimekaa hapa nikikugojea, umefika sasa unaanza kunipatia stori za huyo mtu.
Hapana, ningejua sasa ningekwambia ninakuja alafu atakuja, au ungekubali? Au ungekubali?
Ndio sababu hata ungeniambia ni yeye unaleta kwa channel.
Unajua hata nikwambie kuna kitu inaitwa peace.
Already unajua siwezi kubali.
Kuna kitu inaitwa peace na ni vizuri mahali pako na peace inakuanga better.
Mimi sina shida na huyo mtu, but
Na the way you are speaking ni still you have the anger, like bado uko na makasiriko.
sababu alinidanganya. So mtu muongo mnapelekana wapi na yeye? Unajua afadhali venye nilikuwa ninamshika na wasichana ama ninapata ma message ama anapigiwa simu kuliko already huyu mtu ako na bibi na ako na mtoto na amewaficha aniambii. So huyo mtu mnaweza pelekana wapi surely? Huyo mtu mnaweza ambiana nini?
Huyo mtu unaweza kubali lini ati huyo mtu anaweza kuwa mtu wa ukweli?
Hapo alikosea, ni ukweli.
Na ndio unaona hata marriage mingi zimevunjika, ama unapata watu wanauana, ama unapata watu wanafanyana mambo huko.
Ni ukweli.
Cause kama sasa mi ningejua venye nilijua tu ako na bibi, kama singechukua hatua yenye nilichukua, hakungekuwa kuzuri. Nilikuwa na haki, nilikuwa na haki ya kuwa na hasira na Mage.
Sasa hebu niambie mimi nilikosea wapi? Kujaribu, unajua watu wengi kwa comment walikuwa like aki mi kitu yenye nilikuwa tu nataka, siwezi taka tukosane.
Oh, unaharibu kila kitu cause
Hapana, sikuwa naharibu kila kitu, siharibu kila kitu. Mimi nilikuwa tu nataka yeah.
kila mtu alikuwa anauliza kwako. Umesoma hizo comments, umesoma comment zote hapo. Kila mtu anauliza Suzie, he, kwani hamjawahi achana?
Nimesoma zote.
Sasa watu watajua lini tushawahi achana na huyo mtu, kama saa zote tunavurutana tunavurutana na yeye.
Makini peace. Like even if hamtarudiana guys, mukae tu mkijua even if hawatarudiana. Acha King'ori akuje atuambie. By the way, juu mimi that's the only thing I wanted by the way.
Nitaondoka, nitawaacha mkiongea na yeye.
Nilikuwa hapana, usiende. Juu nimekuja hapa tuongee na wewe, hauendi mahali.
Nitaondoka, nitawaacha mkiongea na yeye.
Unakaa hapa.
Sasa na akikuja nikose kuongea,
Wakosa kuongea aje? Si unamwambia vitu ziko kwa roho yako tumalize hivyo.
vitu ziko kwa roho yangu anajua already.
Lakini unajua sasa hizi ushasema, unajua ameingia kwa channel yako, ni mimi nilimleta. I'm sorry for that. Lakini you are trying to
Wacha kwanza nikuambie, kama akina Angel alishindwa na stori zetu, sasa wewe utaziweza uzipeleke wapi?
nitajaribu.
Unajaribu nini? Unajaribu nini? Unajua kuna mambo zingine watu hujaribu kung'ang'ana but haiwezekani.
Acha tuone
Cause me and King'ori hapa kuna boundary. Unaonanga venye mtaro inaweza chimbwa kama hii yenye ni pana, hata huwezi ruka ufike pande ile. That's me and King'ori. Na iko hivyo. Na nikamwacha na familia yake waendelee na life yake.
haya, naweza taka mupe tu 2 seconds ama 2 minutes akwambie kitu live on camera.
Aniambie kitu gani?
Tafadhali akupe tu, mpe tu dakika 2 akwambie, usiende mahali, acha akuje.
Hebu acha kufanya nikasirike. Anakuja tuambiane nini surely?
Ai.
Anakuja tuambiane nini?
Tulia, tulia.
Unachafua roho yangu. Imagine nimetoka church na niko tu na mood poa, unachafua roho yangu kwa nini surely?
Itakuwa mimi sichafui.
Unachafua mood yangu kwa nini?
Mimi hebu niambieni mafans, nilifanya nini?
Unaharibu channel yangu kwa nini?
Nilifanya nini?
Na mimi hebu imagine kama ni mimi sasa nilikuja kwa channel yako na mtu sijakwambia.
Nilikosea wapi?
Watu wanasaidiananga, lakini sasa huu usaidizi umeleta maneno.
Okay.
Unaharibu kila kitu. Kwa nini unaharibu?
Nimesema pole, acha mpatie tu dakika 2. Juu unaona nimemtoa mbali.
Sasa kuja tena sasa na yeye mabibi zake.
Akuje tu akuongeleshe.
King'ori ameniletea Magi. King'ori ameniletea Sophie. King'ori ameniletea Wahito. Au wasichana wote, na baby hata we uko hapo included, hata we uko hapo.
Niwe
Mnakuja tu kunitafuta tafuta mkifikiria tu bado niko na pesa.
Hapana.
Sina hizo pesa alikuwa nakula saa hii.
Hapana.
Hata mi saa hii ni hustle, nina hustle hata mimi nitengeneze maisha yangu.
Sisi get it clear. Mimi hakuna kitu tuko nayo na King'ori. I'm your friend. I cannot betray you. Siwezi.
Marafiki ndio huwa wanafanyananga hivyo, anakurudingi hivi, si unasikianga hata kuna ambiango aje tena, hata ukimchukua sina shida, mi si bwana yangu, mi si rafiki yangu.
Hapana, hapana, hapana.
Huo wakati ulipita.
Hapana. Mpe dakika 2 aongee na wewe.
Mi hata sijui namsikiza nimsikize nini.
Usiende mahali.